Baba aliwacha, Baba Raila Amolo Odinga aliwacha party yenye iko strong kabisa, na hii chama ndio ile kitu yenye tuko nayo kama wafuasi wa baba, na tutaruhusu kiongozi yoyote awe nani aanze kuharibu chama yetu sahi. Chama cha ODM ni chama ile inasifika dunia mzima na inasifika Afrika mzima. Ukienda kila mahali Afrika, chama cha ODM inajulikana. Na sasa naona kuna viongozi wengine wanajaribu kurudisha hii chama ikiwa kama village party, na hatutakubali, hatutakubali. Baba Raila Amolo Odinga alitufunza kitu moja, ya kwamba ukiwa kwa chama cha ODM ujue ya kwamba nchi ya Kenya iko mkononi mwako. Baba Raila Amolo Odinga alitufunza ukiwa kwa chama cha ODM lazima ujue haki ya Wakenya imo mkononi mwako. Lakini saa hii tunapoangalia chama chetu cha ODM, wenye wako ndani ya chama saa hii, sijui ni nini nawasumbua, sijui ni nini nawawasha. Watu hawatulii, kila mtu ni spokesperson ya chama, kila mtu ni secretary general anataka kuongea, kila mtu anataka kutoa msimamo wa chama. Tunaelekea wapi kama ODM? Viongozi wa ODM, naongelesha kila mtu, tunaelekea wapi kama chama cha ODM? Sahi badala mu strengthen the stronghold ya party, watu wako busy wanabishana, nani ako kwa serikali, nani hayuko. Baba hakutufunza hivyo. Baba hakutufunza tupigane ndani kwa ndani, mnaenda kutuharibia pakubwa. Na nyinyi kama mumeshindwa, mukishindwa kuweka hii party ikuwe strong, mukishindwa kulinda hii party, 2027 tutapata viongozi wapya, tutapata viongozi wapya ambayo wata lead by example na ambao wataeneza legacy ya baba katika chama cha ODM. Baba alituambia ya kwamba chama cha ODM ni chama iliyo huru, ambayo ni chama ambayo itasimama peke yake kama chama, hata kama tunaingia kwa coalition na wanachama wa party zingine, lakini chama cha ODM lazima ibakie na msimamo yake, na spokesperson ya chama cha ODM sio mwingine bali ni Edwin Sifuna. Eh? Mbona nyinyi watu wengine wenye hatujui wanatoka wapi? Wanataka kuonyesha ukubwa wao katika chama, wanataka kuovertake kila mtu. Wengine wana overtake hadi party leader, wengine wana overtake mpaka secretary general. Hiyo ni kazi gani mnatuonyesha? Na hiyo ni tabia gani? Baba alitufunza hivyo. Nyinyi ndio watu wanataka kuharibu chama cha ODM. Mimi nataka kuambia watu kama hawa, Gladys Wanga, Gladys Wanga, nataka kuambia watu kama Gladys Wanga, tafadhali Gladys Wanga, wewe ni chairman wa chama cha ODM, wewe sio party leader, wewe sio party leader, wewe ni chairman wa ODM. Kwa hivyo ujue hapo party leader Oburu wako na ujue hapo secretary general wa chama Sifuna hako. Don't overtake these people. Don't overtake these people. Usionekane wewe ni party leader. Mkuje polepole tafadhali. Baba yuko na kitu yenye baba alituacha nayo ni uvumilivu ndani ya chama.
Tuvumiliane kama watu, viongozi wavumiliane, wanachama wavumiliane, ndio chama itaendelea mbali. Lakini kama mtazidi kukaa hivi, ati mwingine anatoa party position mahali ingine, wengine wanatoa party position mahali ingine, hakuna mahali tutaenda, hakuna kitu yenye utatengeneza. Na kama uko na nia yako, mimi ninawawarn, kama uko na nia yako katika chama cha ODM, ujue ya kwamba wakati wako imeisha. Mimi ninawaomba viongozi wa ODM wote kutokea National Governing Council, National Executive Council, wote wakae chini, wakuje pamoja, wakuje pamoja, wazungumuze na waongee kitu kimoja. Wakitoka kwa hiyo mkutano, position ya chama itakuwa ni moja. Juu sasa hatujui tuko ndani ya serikali, hatujui tuko nje ya serikali. Huyu akisimama anaongea tuko ndani, wale wakisimama wanaongea wako nje. Sasa tutajua chama iko side gani? Mnatu confuse kama wafuasi wa chama cha ODM, mnatu confuse, eh? Mnatu confuse, hatujui tuelekee wapi. Na chama cha ODM hatutawaachia. Hiyo ni ukweli. Mwenye anataka kuharibu, venye baba alisema, mwenye anataka kuharibu ndio mtu tunatoa. Hatutakubali. Chama cha ODM ni chama yenye iko imara na huwezi linganisha na chama chochote Kenya hii sahi. Unaweza linganisha anyway, unaweza linganisha chama cha ODM na chama cha KANU yenye imekaa miaka mingi, lakini ile yenye imekaa miaka mingi ikiwa strong after KANU ni ODM 20 years. KANU ilikuwa strong 24 years, not 24 years, over 50 years. Lakini chama cha ODM imekuwa 24 years strong, eh? Sasa sisi tunaomba viongozi wa ODM tuige mfano wa baba, eh? Tuige mfano wa baba, tusikuwe watu wenye wanang'ang'ania positions. Saa hii kuna stronghold za baba, stronghold za ODM ambao mnafaa muendelee ku strengthen. Coastal region inawahitaji nyinyi. Northeastern inawahitaji, Nyanza inawahitaji, Western inawahitaji. Ninatarajia viongozi wote, the entire leadership of ODM waanze kufanya kazi ya ground, wakimbie kila mahali, waende Busia, waende Kakamega, waende Vihiga. These are strongholds za baba. Waende Northeastern, Turkana, wapi, Wajir, Coast yote wakimbie huko wakifanya campaign. Juu saa hii ni mwaka moja tu peke yake ndio tumebakisha tuende uchaguzi. Tunajiandaa kivipi? Baba alisema lazima tujiandae. Tunajiandaa kivipi kama chama cha ODM na baba mwenyewe hayuko saa hii, na nyinyi ndio mnafaa mkimbie kwa ground, ha? Saa hii inafaa kila mkutano kila wakati. Chama cha ODM ni chama iliyojengwa on the basis of national forums. It was built on the basis of national forums, public participation. That is what makes ODM to be what ODM is now. Huh? Mbona mnataka kunyamaza hivi? Mnataka kunyamaza kama zile chama zingine? Ati mtu akisimama ako Nyanza, mtu akisimama ako Nyanza, Wanga akisimama ako Nyanza, Oburu akisimama ako Nyanza. Nyanza sio peke yake stronghold ya ODM. ODM iko na stronghold mahali mingi. Nataka kuwaona Turkana next weekend. Nataka kuwaona Wajir next weekend, weekend ingine. Tunataka kuwaona Coast chini weekend ingine. Na ni hivyo, na ni hivyo, na ni hivyo. Hizi mikutano ndio imefanya chama cha ODM ikuwe strong mpaka saa hii. Eh? Hizi mikutano zimefanya chama cha ODM ikuwe strong mpaka saa hii.
Lazima tuimarishe chama chetu cha ODM. Kitu ingine, nimeona party leader wetu Senator Oburu Odinga, wewe ulichaguliwa na National Governing Council wa chama cha ODM. Kitu lazima ujue saa hii, Mheshimiwa Oburu Odinga, our party leader, ya kwamba you are not now a senator of Siaya County, you are a national leader. Now you are a national leader. Wewe sio kama Senator Sifuna, wewe sio kama Governor Wanga. You represent the entire country. The position baba alikuwa na hold. Sai kila wakati ati ukienda huko Nyanza unaongea Kijaluo. Surely, party leader Oburu Odinga, surely Kijaluo? Chama cha ODM sio ya Wajaluo. Chama cha ODM ni ya Wakenya wote. Ukisimama kila wakati, ukisimama mahali unataka kuongea, hata iwe stronghold yenyu, hata iwe kijijini kwenyu, lazima uzingatie national language, kwa sababu wewe ni kiongozi wa chama cha ODM, chama iliyo maarufu. Watu sahii wanakufuatilia. Mimi nimesoma ground. Mheshimiwa Oburu Odinga, watu wengi wanasema you are very wise, na watu wengi hao ndio wamerudi wakasema baadaye ati wanakuona tena unaweza kuwa tribal, sio kama baba, eh? So hatutaki hiyo jina ya tribal ikuje kwa kinywa ya Wakenya, kwa sababu hiyo ni mbaya. You are a national leader. Every time umesimama, every time you stand up and you speak, just speak in a national language. Usiongelelee lugha yako hata kama uko kwa kijiji yenyu. Una represent a national party. You don't represent what people of Siaya, wherever you are. Now you are a party leader, a national figure. We don't expect you to talk in Kijaluo every day. We don't expect you. Style up. Hao viongozi wenye wako karibu na wewe wanafaa wakufundishe jinsi ya kugovern the chama, jinsi ya kuji expose kwa Wakenya. Wakati una lead chama kubwa kama ODM, ongea lugha ile Wakenya wote wanasikia. Nakumbuka mikutano za baba, hata kawa akiwa nyumbani, alikuwa anaongeanga Kijaluo kidogo, alafu anasema, "Sasa nataka kuongea na wananchi wenye hawatusikii." Hiyo sijaona Oburu anafanya. Wewe unaweza anza na Kijaluo mpaka umalize mkutano ya Kijaluo na Kijaluo ukiwa Nyanza. Hatutaki kitu kama hiyo. You represent the entire country. And even tomorrow wanaweza sema when to vie for president. So whatever you do now is what will determine whether you will qualify for that position, to run for that position, I mean. Eh? Usituaibishe na usituangushe. Najua wewe ni mzee, uko na experience ya kutosha, umekaa kwa siasa miaka mingi, lakini style up like a leader. Now you are a national figure. Show it. Show it. Wacha kukaa mtu una represent village ya Opoda. Eh? Chama cha ODM ni ya nchi nzima. So wewe wakati wowote unaongea, zungumza kitu ile Wakenya wote wanasikia, hata kama umesema umesalimia watu wako "How are you?", hata kama umesema "Umbwa wewe" kwa Kiswahili, si ati unaongea Kijaluo. Tafadhali, nimeudhika sana, na utafanya watu wengi wakuone kama mkabila, na tunakutarajia mbele. Tunataka ushikilie hii chama ifike mahali hata vijana wadogo au viongozi wadogo, watu kama Babu Owino, Edwin Sifuna, wakati itakapofika wakati wao wa kulead this party, wakuwe strong, wame learn from your footstep. Lakini kama wewe ndio kiongozi unaongea Kijaluo On a national television. Now we will not allow it. Now we will not allow it. So style up, my party leader, mambo itakuwa sawa na tutakuzidi kukushikilia ukuwe strong, na mtu asikubali, mtu asikubali na asikudanganye ya kwamba chama cha ODM iingie kwa serikali blindly. Hii ndio kitu Gachagua ana experience sahi. Alibeba watu wake wakaingia kwa UDA without any formal agreement. Baadaye ni nini imefanyika? So si ati tunapinga serikali. Serikali tuko na serikali mpaka 2027 mahali baba alituambia, lakini tusikae ati tuko ndani ya serikali tunazubaa, tuna support William Samoei Ruto blindly. Tutakuwa tumemake a very big mistake as a party. So let us stand by our own party's principles na tujue ni nini tunataka kwenye table wakati ikifika, na tuweke hizo agreement zetu chini na William Samoei Ruto iwapo tutamsupport. Tusiingie mahali ati tuko kwa serikali. My friend, things change. Unaweza chagua Ruto leo, kesho anakuambia toka nje. Utaenda wapi? Na wale wenye ulikuwa unachekelea ndio wanarudi, wanakaa wanakula jasho yenyu. Sasa hata siko comfortable venye tuko kwa serikali, siko comfortable kabisa, kwa sababu hii serikali hatukuchagua, na mimi ninafurahia ile serikali tunachagua sisi wenyewe tunachagua, lakini itaniumiza zaidi tukiingia, kama tutakapo support hii serikali beyond 2027 bila formal agreement, inanikasirisha zaidi na tena inanipatia wasiwasi kubwa, kwa sababu tunaenda kuoshwa huko mbele. So tafadhali, wana ODM wetu, tusimame kwa laini yetu, hata kama tutasupport William Samoei Ruto hapo mbele, tukae chini na tuelewane na tujue ni wapi tunaenda. La sivyo, asanteni sana Wakenya, Mungu awabariki.